Moja ya changamoto huwa kuna kamata kamata, si ndio? Kamata kamata isiyokuwa na uelekeo wowote, si ndio? Si huwa ipo? Na mimi nimeshawahi kukamata siku moja nikiwa sehemu fulani, nikiwa na pikipiki. Sasa mwiba tumeupata. Mimi nafahamu changamoto za watu wa bodaboda au wasafirishaji. Tutakwenda kusimamia kamata kamata hii iishe, ifuate utaratibu mzuri usiokuwa utaratibu mzuri wenye sababu za msingi, si ndio? Lakini jambo jingine, nyinyi mnafanya kazi za bodaboda, lakini pia mmekopeshwa pikipiki, si ndio? Lakini pia wakati mwingine mikataba inakuwa na changamoto, si ndio? Tunataka tukaiombe serikali kama itatukubalia tupate pikipiki ambazo zitakuwa na mikopo nafuu, ili nyinyi muweze kusaidiwa mpate pikipiki zenye mikopo nafuu, ili muweze kujiendeleza nyinyi wenyewe, si ndio? Lakini jambo jingine, kuna changamoto kwenye maleseni yenu, si ndio? Unakutana na mtu anakuambia leseni ni shilingi 70,000, si ndio? Lakini baadaye unaambiwa kuna kitu kimepelea inakwenda mpaka sio 300,000, si ndio? Tunataka tukajue sasa nyinyi leseni lenu mnatakiwa kulipa shilingi ngapi? Maana mimi najua hela ya kulipa ya leseni shilingi 70,000. Wale wanaowapitisha njia za chocho tunataka tukadiri nao ili tuweze kuwasaidia nyinyi watu wa bodaboda. Ili maana hivi kweli tangu asubuhi unafanya kazi, unaambiwa ulipe 70,000, unampa mtu, lakini baadaye anakuambia tena hii haitoshi, ongeza fedha nyingine. Sasa tunataka tukakomeshe ili huo utaratibu ufanyaje ufe. Baada ya hayo machache, cha mwisho ni kuwaombeni kula, mkatupatie kuwa tarehe 29 mwezi wa 10.
Yaani kwa ujumla ni kwamba huyu mheshimiwa, nyie mpeni mzigo wowote mlionao kama maafisa wasafirishaji, sawa ndugu zangu? Alafu yeye sasa kwa kushirikiana mheshimiwa diwani pamoja na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan watayashughulikia kwa ajili ya wanakatoro CCM, afisa usafirishaji. Tuko pamoja jamani? Almaarufu kama nani? Boda boda, sawa eh? Huyu nadhani wengi mnafahamu, sawa? Anaitwa Kija Limbu Ntemi, ni injinia, lakini ni kijana ambaye kama chama tuliridhika naye kabisa.